Bapu, habari za uchumi na biashara. Tunaanza na mtaalamu wa uchumi. Mtaalamu wa uchumi nchini Prof.Ibrahim Lipumba amesema mpango wa Rais John Magufuli wa kubana matumizi ni wa msingi ili serikali iweze kujenga miundombinu muhimu ya uchumi. Akizungumza katika kipindi cha Mwanazuoni kilichorushwa moja kwa moja na TBC1, Profesa Lipumba ameunga mkono mpango huo wa kubana matumizi kwa vile utaiwezesha serikali kuwa na fedha za kutosha za ujenzi wa njia za reli, barabara na miundombinu mingine ya uchumi. Amesema ili serikali iweze kutekeleza wajibu wake kikamilifu, lazima ibuni mbinu za kupata fedha, kuongeza ukusanyaji wa mapato na kusimamia matumizi ya mapato hayo ili fedha nyingi ziweze kutumika katika ujenzi wa miundombinu.
Taji serikali matumizi yake yawe ni matumizi yenye tija, ikiwa hii miradi ya kujenga miundombinu inaweza kuanza kutekelezwa. Kwa hiyo sisi, mimi nilikuwa katika siasa, tumekuwa tunapiga kelele sana katika swala hili la kwamba matumizi mabaya ya fedha za umma yaweze kuondolewa, na rais amelisisitiza hilo, amelisisitiza hilo
Na tuseme ameshalisikia kwa sababu tayari kama alipo kwenye utekelezaji.
kwenye utekelezaji. Maana amelisikia, ametoa maagizo, amezungumzia masuala ya safari, katoa takwimu kwamba fedha iliyotumika tu inaweza kujenga kilomita 400 za barabara ya lami. Kwa hiyo ni mambo ambayo alivyokuwa akieleza